Sasa tunarejea asubuhi ya Jiji, sanaa, michezo na burudani. Bado tunaye Mchamba Abdalla Mchamba tukizungumza mambo mengi kuhusiana na lugha yetu ya Kiswahili, lugha azimu wenyewe wanaita hivyo, ambayo ina maneno mengi kwelikweli, lakini imekuwa ikilazimika kukopa maneno kwenye lugha zingine kutokana na watu kuogopa kuyatumia maneno ya Kiswahili fasaha, wakihisi huenda si sahihi ama yana ukakasi fulani hivi ambao unapotosha maana kwenye jamii, lakini kumbe sivyo, ndivyo ambavyo tunafikiri kutokana na ufafanuzi ambao Mchamba Abdalla Mchamba ameutoa hapa kunako asubuhi ya Jiji, sanaa, michezo na burudani. Mchamba, narejea kwako sasa hivi sasa, uweke sawa swala la msalani na chooni, alafu twende tukapate kidogo somo la maneno ambayo yanaongelewa sana katika utofauti nje ya usahihi wake.
Naam.
Msalani pale ulikuwa na cha kumalizia pale nikakukatisha kidogo.
Sawa, yo msalani.
Ndio.
Yaani kwa mfano msalani ni sehemu ya kujistiri. Mtu unasema ninaenda msalani.
Ndio.
Sasa kitakachofanyika huko ndani ni wewe mwenyewe.
Ndio.
Kule msalani unaenda kufanya nini? Unaenda kujisaidia, kabla unaenda kukojoa, unaenda kunywa, lakini wewe sema tu mimi ninaenda msalani, ishia hapo.
Ndio.
Sawa sawa kabisa.
Lazima hata unavyoandika labda unavyojenga nyumba hapo, yani ile sehemu unaitenga unaandika msalani.
Ndio.
Ala.
Humo ndani ndio utapata shimo, labda choo, sijui sehemu ya kuoga, sijui sehemu ya kunyoa ndevu humo ndani, lakini eneo lile anatakiwa liitwe msalani.
Sema kunyoa ndevu vyovyote vile. Msalani. Aha.
Okay.
Na kwenda msalani.
Nenda msalani. Huko ndani utakachofanya wewe ndani sasa ni wewe mwenyewe, maamuzi yako.
Ah.
Ndio.
Lakini watu wanajua unaenda Mbonde ameenda msalani.
Fulani kenda msalani.
Ndio. Lakini kuna ukweli kwamba ukweli wa haya maneno ama hayapo kwenye Kiswahili.
Haya maneno yapo kama nimesema, kama labda binadamu, haja ndogo ni mkojo, haja kubwa ni mavi, sababu kila sehemu inatoka kwenye maeneo yake.
Ndio. Ndio. Okay.
Mhm.
Okay. Hapo sawa, nimekupata vizuri. Kwa hiyo nakwenda msalani labda kupata haja ndogo ama haja kubwa ambayo ni mengine ni shukrani.
Naam.
Shukrani.
Kujisaidia anasema mtu ambaye hana uwezo.
Haipo. Ndio.
Eh?
Wala msikilizaji, twende sasa tukasikie maneno ambayo ametuandalia Mchamba Abdalla.